Hujambo na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda kutoka uwanja wa vita baina mwa nchi ya Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Shambulio la Urusi katika eneo la Kharkiv huko Ukraini lasababisha vifo vya watu 7 na kujeruhi wengine 21. Kabla ya undani wa taarifa hii, na kukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia ripoti zingine usipitwe nazo kutoka katika uwanja wa mzozo baina mwa Urusi na Ukraini. Vikosi vya Urusi vilianzisha mashambulizi katika eneo la Kharkiv Oblast siku iliyopita na kusababisha vifo vya watu takribani 7 katika mji huo na kuwajeruhi raia wengine 21 kwa mujibu wa ripoti kutoka kwa maafisa wa eneo hilo. Kharkiv na makazi mengine ya kikanda yamekumbwa na mashambulio makali zaidi tangu Urusi ilipoanza mashambulizi mapya katika eneo la Oblast Mei 10 mwaka huu 2024. Naye gavana Oleh Syniehubov na meya Ihor Terekhov walisema ya kwamba karibu milipuko 10 iliweza kusikika katika mji huo. Mashambulizi hayo yalilenga miundombinu ya usafirishaji kwenye wilaya ya Korodinohriski na jengo la kampuni ya huduma za kijamii, meya huyo alibainisha hivyo. Na duka la uchapishaji katika eneo la Osnovianski huko Kharkiv lilikumbwa na pigo la moja kwa moja na kusababisha moto, Oleh Syniehubov alisema, na aliongeza kuwa zaidi ya wafanyakazi 50 walikuwa ndani wakati wa shambulio hilo, na yasemekana ya kwamba duka hilo lilikuwa la nyumba ya uchapishaji la Factor Drug. Watu 7 waliopoteza maisha ni wafanyakazi wa duka hilo, wakiwemo wanawake watano na mwanamume mmoja, Gavana Oleh Syniehubov amesema kwenye jukwaa la kijamii la Telegram, na aliongeza kuwa taarifa kuhusu mwathiriwa wa 7 bado zinazidi kuangaziwa zaidi. Vikosi vya Urusi vilitekeleza mashambulio 15 katika eneo la Kharkiv vikiwa na makombora aina ya S-300. Msemaji wa ofisi ya mwendesha mashtaka wa mkoa huo wa kuitwa Dmytro Chubenko aliyethibitisha hivyo. Naye Oleksandr Flechakov ambaye ni mkuu wa ofisi ya mwendesha mashtaka wa mkoa huo alibainisha kuwa Urusi ilishambulia mji huo na makombora aina ya S-300. Takribani watu wawili walijeruhiwa katika eneo la Zolochiv, kijiji kilichokuwa umbali kwa kilomita 35 zaidi ya maili 20 kaskazini mwa Kharkiv, na wengine takribani 7 katika Lubotyn, mji ulio umbali wa kilomita 15 magharibi mwa kituo hicho cha mkoa, kulingana na ripoti ya maafisa hao. Mjini Lubotyn, makombora ya S-300 yalipiga eneo la kituo cha reli. Dmytro Chubenko alisema pia hifadhi, magari na maduka nayo yaliharibika, kwa mujibu wa ripoti ya ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu. Gavana wa Kharkiv alisema eneo la Zolochiv lilipigwa na mabomu yaliyoelekezwa angani yakiacha uharibifu katika shule ya chekechea ya eneo hilo. Shirika la reli la Ukraine liliripoti ya kwamba wafanyakazi wao 6 walijeruhiwa katika mashambulizi hapo mkoani Kharkiv na baadhi ya vifaa vyao vilipigwa pia. Na karibu majira ya saa 4 baada ya shambulio la awali, Urusi ilifanya mashambulio mawili ya angani na mabomu ya KIB dhidi ya Kharkiv na mji ulio karibu wa Derhachi, Oleh Syniehubov alisema hivyo. Na watu wawili, mwanaume na mwanamke, walijeruhiwa katika eneo la Derhachi na kulazwa hospitalini, ambapo mamlaka za mitaa zilisema hivyo, huku watu wengine wanne walipatwa na mshtuko kutokana na mashambulizi hayo ya jeshi la Urusi siku iliyokwisha kupita. Asante sana kuendelea kuifuatilia JMTV kila siku na kila wakati, na kukumbusha tu kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia ripoti zote ambazo kila siku JMTV na kufahamisha usipitwe nazo. Asante. Hii ni JMTV.